Ai, ndugu yangu wewe endelea kutonielewa. Mimi nakwambia ipo siku utaniamini tu, mimi tajiri. Na mimi sasa natafuta tu ushauri. Ushauri wangu ukitiki, utanielewa mimi tajiri au vipi?
Ah ah.
Ndugu yangu samahani nitakupiga.
Eh.
Afu ndugu mbona unapenda kunifuatilia fuatilia mdogo wangu?
Brother.
Vipi blasta vipi? Mbona unapenda kunifuatilia fuatilia? Ah, basi tuachane nayo. Dada yako mzima.
Sister. Sister. Sister mzima, ela mzima.
Mbona guna guna sister? We. Binamu nini? Maana binamu amchelewi, si binamu si nini? Amchelewi kupita naye.
Hamna. Hamna yule mimi nimeshia naye baba kwa mama.
Ah, mama tofauti eh? Tumbo moja lakini mjazoea pamoja.
Eh, tofauti.
Okay. Hapo amenielewesha. Niambie lakini.
Ah, sasa hapa blaza hapa nilikuwa nimetoka zangu juu juu hivi.
Shida nini?
Nikaona so kesi nikapita kwa blaza zangu hapa masi siku ile pale, siku ile nakumbuka hapa nilichukua namba kwa sister. Nikamwambia unakaa humu, nikaona so kesi nije kuomba maji. Maji ya kunywa, si unajua nimebanwa na kiu.
Okay, yaani umepita juu juu kwa umeshinda kupata maji juu juu, unataka upate maji hapa hapa, alafu mimi sikujui. Ndugu yangu, mbona niweka katika wakati mgumu? Yaani mimi sikujui afu nikupe maji juu juu. Basi sikuelewi.
Huko nijui mimi au mimi sikujui wewe.
Wewe inawezekana unajua mimi si maarufu kwa mtaa huu mtaa, mimi lazima nijulikane. Mzao pamba kali. Wewe hapo kupita juu juu. Juu juu ya wapi ndugu yangu, mbona shindani maji juu juu ile kunywa huko chini chini?
Okay, so kesi. Mimi nakaa pale kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti hapa hapa kwetu. Shansoma vizuri bwana. Fazangu aitwa Mzee Abduli.
Sasa ndugu yangu, ukiniambia kwa Mzee Abdul pembeni ya mwenyekiti, mimi nakujuaje?
Pale alwata ni kama mfikisha taarifa.
Ndio nisemaje?
Mfikisha taarifa. Yaani sisi kwenye vita ndo waga tunatumika kama wale bendera wale.
Ndio yeye.
Eh.
Ah, hata na mbwembwe. Yaani maisha yako kazi moja tu. Watasema shehe mtu wa Mungu, kumbe una nguo moja.
Hamna, hizi zipo nyingi zimefanana, kwa hiyo ndo maana unapiga kama ile. Usione kwamba siku ya siku moja zimefanana. Ndio maana unaona kama
Akila umenichekesha. Hapa nikupe maji, fungua utakuta maji ndani huko.
oh.
Yaani hapo unatakiwa uvute hivi. Pap, afu nasukuma ti, afu navuta ti.
Oh.
Hivi hivyo uweze fungua ndugu yangu.
Twin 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 twin.
Pole pole.
Akija. Ah. Ah.
Teknolojia.
Teknolojia ya kisasa. Umwe. Oh.
Na bahati yangu hujaniletea sababu mlango mbovu, ningeuliza babako anao. Wajifungia mlango kwa watu.
Hamna.
Ukiiba sema hata hivyo taiba nini? Baba mwenyewe ndio ujiibe.
Mm.
Nguo hazikutoshi uibe nini?
Mm.
Chumba kiongea mwangu muda wote uibe nini? Feni au?
Kuna kibegi nimekiona kana kijua na kilikuwa cha niliu kile. Na kuna demu aliibiwa juzi majuzi pale.
Mimi nimekwambia fuata maji ndani, wewe unafuata begi kibegi na kuhusu.
Ah, nimekikuta tu pale.
Umekikuza cha kwako, umejenga cha kwako, umejenga cha kwako ndugu yangu. Fuata maji, fuata maji. Wewe vipi bwana?
Ah.
Wewe shetani kweli?
Ah. Mzee wa swi. Ngoja nikamuite mwenyewe aje kuliangalia ndo lenyewe.
Umeanza. Kumbe jina mficha taarifa maana yake umbea. Nishakuona. Unajificha unajificha umbea, unajiita mficha taarifa kutoa ukali wa maneno.
Hmm? Ah. Nikamuite basi kama ya kusomana naye.
Wewe umekuta begi humo ndani. Acha ya kuhusu. She acha. She gani wewe? Eh?
Sawa. Lakini hiyo haiwezekani. Ile begi mimi nalijua lile, lakini kama
Fanya hivi, usiongee sana. Yes.
mambo si ndo haya. Huko achio nini muda wote. Mzee wa kishati kimoko. Navaa shati moko kama piga boko. Hapo limeisha brother. Sasa
Wait next time. Ah, nenda. Nenda.
Tamleta sisteri basi.
Ndugu yangu.
Kwenda huku, umetoka huku, umetoka huku.
Ah, umetoka kwa babako. Ndio kama ametumwa.